Okay, moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram ambao kila kukicha lazima kuwe na kitu kipya cha kuongelewa. Leo hatuna stori nyingine tena zaidi ya stori ya mwanadada Tanasha Donna, mrembo wa Diamond Platnumz, ambaye ni mtu ambaye anaongelewa sana sasa hivi kupitia Instagram kutokana na mambo mawili matatu ambayo yanatokea kila kukicha kuhusiana na yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Watu wengi walihisi kwamba Tanasha na Diamond Platnumz hawatodumu kama ambavyo tumeshamzoea Diamond Platnumz anakuwa na mahusiano na mtu fulani, lakini baadaye anamwacha Solemba. Lakini Tanasha na Diamond mapenzi yao yanaonekana kuwa serious kidogo, na huenda kweli tukatarajia ndoa ya Diamond Platnumz hivi karibuni. Mambo mengi sana yanazidi kuongelewa kuhusiana na Tanasha, lakini kitu ambacho kinazidi kuongelewa na kushangaza watu wengi sana ni jinsi ambavyo tabia ya Tanasha ilivyo kwa sasa mtandaoni Instagram. Of course, siku ya juzi msanii Diamond Platnumz kupitia Baby Shower alipata kuongea maneno kede kede akimpatia sifa zake za kumwaga kabisa Tanasha Donna na kusema kwamba Tanasha yuko tofauti na wanawake ambao amedate nao before, yani amedate nao kabla ya kumpata Tanasha. Na inafahamika kwamba Diamond Platnumz kabla ya Tanasha alikuwa tayari kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu. Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba kuna kitu cha pekee kabisa ambacho anakiona kutoka kwenye penzi analolipata kutoka kwa Tanasha Donna. Zari the Boss Lady anafahamika sana ni mtu wa michambo Instagram. Ukimpa neno na yeye anakupa neno hapo hapo. Yaani mtu ambaye anapenda kujibizana sana kupitia social networks, mfano Instagram. Na pia Hamisa Mobetto vile vile, sidhani kama anaendelea na ile tabia, lakini siku za nyuma alikuwa anapenda sana kujibizana na mashabiki au mtu yeyote yule ambaye atamuuzi kupitia Instagram. Lakini pia mwaka 2017 kama sio 2016 kulikuwa kuna vijimaneno kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, basi wakaanza kurushiana maneno. Hamisa Mobetto anamrushia Zari the Boss Lady maneno na Zari the Boss Lady anamrushia Hamisa Mobetto. Of course ule ugomvi ulikuwa mkubwa sana, kwani kuna kipindi hadi Hamisa Mobetto akamwita kwamba Zari the Boss Lady ni porn star, yani mchezaji filamu za ngono. Of course ugomvi wa Hamisa Mobetto na Zari kuna historia ndefu kidogo na si vizuri kuhadisia hapa, kwani sio story ambayo nimekuja nayo hapa. Lakini Tanasha Donna amekuwa tofauti kabisa. Tanasha Donna hatujawahi kusikia akirushiana maneno na Hamisa Mobetto wala akirushiana maneno na Zari the Boss Lady. Licha wote ni mama watoto wa Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna amestay cool na hana maneno kama wanawake wa zamani ambao wamedate na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi Instagram sometimes anarushiana maneno na Mange Kimambi, ishu kama hizo. Ni mtu ambaye hapendi ushenzi, yani ukimchokoza na yeye hapo hapo anakupa neno hapo hapo. Sasa leo moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha ameacha gumzo kidogo, na watu wengi wamepata kuongelea kitu ambacho Tanasha amepata kuongea siku ya leo. Leo Tanasha ameposti picha yake na chini pale amesema, ujauzito huu unanifanya niwe na kojoa zaidi ya mara 10 ndani ya dakika 10, yani mara kwa mara anapata haja ndogo na kwenda kukojoa. Sasa ishu nzima ya Tanasha kuongea hivyo, watu wengi hawajapendezewa na hicho kitendo au hayo maneno, kwani mambo mengine ni ya privacy, inabidi ukae nayo wewe kama wewe na sio kuposti. Sasa watu wengi Instagram wanasema, sasa Tanasha, kwa nini umeamua kutuambia sisi hayo mambo ya privacy kabisa, mambo ya siri kabisa? Kwa nini umeamua kutuambia sisi? Na siku ya juzi msanii Diamond Platnumz alikuwa anakusifia kwamba wewe sio mtu wa maneno maneno wala sio mtu wa mitandao kama wapenzi wake wa zamani. Sasa imekuwaje tena leo hii unaongea maneno kama hayo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram? Ni kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana, lakini mimi kama mimi sioni tatizo kwa mtu kujiongelea kile kitu ambacho anajisikia. Lakini issue ya Tanasha kusema kwamba anakojoa mara 10 kwa ndani ya muda mchache, kiukweli watu wengi wamepata maneno ya kuongea. Tanasha mpaka sasa hivi ana ujauzito wa miezi kama 8 hivi. Umebaki mwezi mmoja tu Tanasha aweze kupata kujifungua mtoto wa kiume ambaye tunamsubiri kwa hamu sana, na huyo atakuwa mtoto wa nne wa Diamond Platnumz. Mtoto wa kwanza kabisa Tiffah, mtoto wa pili anaitwa Nillan na mtoto wa tatu anaitwa Dylan. Lakini pia sasa hivi tunamsubiri mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimezua gumzo tena kutokana na hiyo posti, watu wengi wanasema mwache Tanasha kwa sasa hivi ajisemeshe semeshe kupitia Instagram, lakini baadaye atalia na kukumbuka ushauri ambao alipata kwa Watanzania, kwani Watanzania wengi pamoja na wanawake wengi walimshauri Tanasha Donna kwamba asiweze kubeba mimba ya Diamond Platnumz kabla hajaolewa, kwani huenda akizaa tu, akimzalia tu Diamond Platnumz, habari itaishia hapo hapo. Watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz ataweza kumwacha Tanasha siku za mbeleni baada tu ya kumpatia mtoto, kwani hata Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano serious sana, na Zari mwenyewe mwishoni mwaka 2017 alipata kuandika kupitia Instagram yake na kusema kwamba wapo mbioni kufunga ndoa na Diamond Platnumz na hiyo harusi itagharimu zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Lakini mbwembwe zote zile za Zari the Boss Lady mwezi wa pili mwaka jana 2018 siku ya tarehe 14, Zari pamoja na Diamond Platnumz ikawa imebaki story tu, pamoja na mahusiano yao yote kuwa serious na Diamond Platnumz kutafuta nyumba na Zari pamoja na kuwa na watoto zaidi ya wawili, lakini baadaye ikawa imebaki story. Pia na Hamisa Mobetto vile vile, lakini Diamond na Hamisa hawakuwa serious sana kusema kwamba watu wengi hawakutarajia hata kama kutakuwa kuna ndoa na Hamisa Mobetto. Lakini this time Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz mapenzi yao yameonekana kuwa deep, na kwani Diamond Platnumz ndani ya huu mwaka amefanya sherehe zaidi ya 2 kwa ajili tu ya Tanasha Donna. Amemfanyia birthday party ambayo ilikuwa mwezi wa 7 na amemfanyia baby shower ambayo ilikuwa mwezi wa 8. Miezi miwili mfululizo Tanasha anafanyiwa sherehe. Lakini pia kuna gumzo, kwa nini Tanasha Donna mpaka sasa hivi hajavishwa pete na Diamond Platnumz? Kuna interview moja ambayo Diamond alipata kufanyiwa na kusema kwamba Watanzania wasiwe na haraka, wawe na subira tu, na kuna siku maalum kabisa ambayo Diamond ameandaa kwa ajili ya kumvisha pete Tanasha. Hivyo basi Watanzania wasiwe na haraka kabisa, na siku ya pete itakuja hivi karibuni. Lakini watu wengi wanamshauri Tanasha kwamba kama Diamond Platnumz alikuwa ana malengo ya kumvisha pete angekuwa ameshafanya siku ile ya birthday yake, lakini Diamond akumvisha pete siku ile, alimnunulia zawadi ya gari la thamani sana la zaidi ya milioni 180. Sasa watu wengi wanasema kwamba Tanasha pia atachezewa tu pamoja na mbwembwe zake zote ambazo anatupia kwenye Instagram, picha mbalimbali ambazo anatupia Instagram za Diamond. Watu wengi wanasema kwamba Diamond na Zari hawakutarajia kama kuna siku itakuja waachane, lakini imekuja hivyo. Ila kwa Tanasha toka mwanzo watu wengi walikuwa na doubt wataachana. Sasa tusubiri tuone baada ya Tanasha kumzalia Diamond Platnumz, je, wataachana au la? Pamoja na maneno yote ya hao watu wanaosema kwamba ipo siku Diamond Platnumz na Tanasha wataachana, Tanasha anazidi kufanya vizuri kabisa katika muziki wake na afya Tanasha ipo bora. Na mwaka huu 2019 Tanasha ameahidi pamoja na ujauzito wake ataachia zaidi ya ngoma mpya 2. Na of course Tanasha ni kati ya wanawake ambao wamekuja na kuvamia fani ya muziki ndani ya mwaka 2019 na umefanya vizuri sana, na shukrani kubwa zaidi iwe kwa Diamond Platnumz, kwani support ambayo Diamond Platnumz amempa Tanasha na umaarufu ambao Diamond Platnumz amempa Tanasha ni mkubwa sana, kwani kipindi cha nyuma Tanasha ambapo alikuwa hajulikani na Diamond Platnumz alikuwa na followers wachache sana kupitia Instagram, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amefanya Tanasha awe na followers zaidi ya milioni 1 kupitia mtandao wa Instagram. Of course wanawake wote ambao wametembea na Diamond Platnumz ni rahisi sana kuwa na followers zaidi ya milioni 1 na kupata madili mbalimbali. Hivyo basi hata wakiachana, kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiacha kwa Tanasha tayari. Asante sana, utachia comment yako. Naitwa Hansi David HD.
Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Ni kushukuru sana kila mmoja ambaye umetazama video hii, lakini cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.